Wa vijiji vya Mhuwesi na Kapanya na Majimaji wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wamelalamikia mashamba yao kuvamiwa na wafugaji wanaoingia bila kufuata utaratibu, huku wakiwalilia viongozi wa serikali kuwa wameshindwa kusimamia tatizo hilo na kuwaacha wakulima wakihangaika bila msaada. Kutoka Tunduru, Geoffrey Nilai ameandaa taarifa ifuatayo.
Wananchi hao kutoka vijiji vya Muhuwesi na Makambale na Majimaji walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 kumfuata mkuu wa wilaya hiyo Juma Zuberi Homera aliyekuwa na mkutano wa hadhara katika kijiji cha Nakapanya, ambapo walimlilia mkuu wa wilaya kufuatia jamii ya wafugaji kutishia maisha ya wakulima na kwamba ziliwahi kutokea vurugu na kusababisha mtu mmoja kupoteza maisha, lakini hadi sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa.
Sasa hivi wameingia wafugaji wanatoka Morogoro, wanapita nje nje, wanakaa kwenye maeneo yetu. Nakapanya, Mwesi na Miungo, Majimaji ni matatizo makubwa. Lakini sababu hatuna watu wa kutukingia, tukigombana na wafugaji, tukiwaelekeza mambo ya kimsingi, wakienda kwa wakuu wa idara wako, wenzetu wana nguvu, wanajua jinsi wanavyofanya. Tuna matatizo makubwa Mheshimiwa DC. Wao wakiwa na jambo lolote la ofisi wao wanatumia tu dasi. Kwa kuwa dasi anajua kabisa sisi ni ndugu zake wa Tunduru, yeye anakaa Lusewa ya mwenzetu, akija anaweka porojo, anapiga viswahili, anatembea. Hivi mkutano huu unaheshimika kwa sababu leo dasi hayupo.
Sisi dasi yule tunakukabidhi wewe, mtafute kwa kumpeleka, mwambie Bwana Majaliwa.
Mbali na malalamiko ya kuvamiwa na wafugaji, wananchi wa vijiji hivyo wamesema kuwa hawako tayari kuuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani mpaka watakapolipwa fedha zao walizokatwa na kampuni iliyonunua mazao yao mwaka jana.
Sisi hatutaweza kukubali kuingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani pasipo kutulipa pesa zetu za nyuma, au mfumo unaotaka kutuletea mfumo wa stakabadhi ghalani tupate cash kwanza, ndipo mchukue korosho mkafanye nini biashara.
Kufuatia malalamiko ya wananchi hao, mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Zuberi Homera amesema tatizo la wafugaji ameanza kulishughulikia. Amewapa siku 21 wafugaji wote wawe wamepeleka idadi yao na mifugo walionayo.
Tumewapa siku 20 wahakikishe kwamba wameshaleta takwimu pale ofisini, picha zao. Baada ya hapo tutakaa kama serikali, tutatoa kauli ya pamoja kuhakikisha kwamba nyinyi wafugaji eneo lenu ni hili hapa, mtakwenda kuishi hapa.
Kuhusu mfumo wa stakabadhi ghalani, mkuu wa wilaya amesema wanakwenda kuangalia upya kwa kuwa lengo la mfumo huo ilikuwa ni kutaka kumnufaisha mkulima.
Lakini hawa wanunuzi wenyewe lazima tuwapangie bei yenye uhakika. Yaani nawaambia kama bei yako itakuwa ni hii, kwa sababu saizi barabara ipo, wasituambie sisi barabara mbovu. Barabara sisi saizi tuna barabara yetu ya lami. Naomba hili jambo kwa sababu ni zito, linahusu maslahi yetu sisi wananchi, niachieni mimi rais wenu wa wilaya hii nikahangaike nalo.
Nikiripoti kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.